Mungu? Nilikufundisha kwamba Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Maanake ukimpokea Roho Mtakatifu umempokea Mungu kwenye maisha yako, umempokea Mungu ndani yako. Kama Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakupa sababu ambazo zinamwelezea Roho Mtakatifu ya kwamba ni Mungu. Na nianze na mfano huu hapa. Bwana asifiwe. Kwa nini nasema Roho Mtakatifu ni Mungu? Mfano, mimi naitwa Fanuel. Amen. Nilisema Fanuel, ili umbo la nje hili unaoona hili la nje hili, ili ni umbo la nani? La Fanuel. Ila Fanuel yumo ndani. Lakini wewe kama unanifahamu alafu umeniona sehemu upo na jirani yako, utamwambia yule anaitwa nani? Fanuel, si ndio? Lakini pia tukimtoa yule Fanuel wa ndani tukamweka hapa, bado ataendelea kuitwa nani? Fanuel. Bwana asifiwe. Mwili tukiutenganisha na roho, alafu roho tukaiweka hapa, kwa mfano ikawa na uwezo wa kuonekana, bado roho itaendelea kuwa nani? Fanuel. Lakini pia hata ule mwili utaendelea kuwa nani? Fanuel. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia imemtaja Roho Mtakatifu kama ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Roho wa nani? Wa Mungu. Kama vile ambavyo tungechukua roho wa nani? Wa mwili wa Fanueli. Manake Roho Mtakatifu ni sawa na yule Fanueli wa ndani ambaye tumemweka hapa, bado ataendelea kuitwa nani? Fanueli. Alafu Mungu ndiye ule mwili sasa ambao bado ni nani? Ni Fanueli. Si kama umeelewa hii concept. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huu mwili ni wa Fanueli, lakini mfano umeukuta huu mwili hauna roho, sawa? Umekuta sehemu umelala, moja kwa moja utasema huyu ni nani? Ni Fanueli. Usipoelewa kuwa roho yake imefanya nini? Imetoka, si ndio? Lakini ukikutana